A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fainali za kombe la mataifa ya Ulaya zijulikanazo kama Euro 2020 zilitamatishwa jana kwa timu ya taifa ya Italia Azzurri kuibuka mabingwa baada ya kuwachapa wenyeji kwa mikwaju ya penalti katika dimba la Wembley mjini London. Fainali hizo zilivuta hisia za mashabiki duniani kote. Ni ada iliyozoeleka kwa wapenzi wa mchezo huo katika sehemu mbalimbali duniani kujichagulia timu za kuzishabikia hata kama mataifa yao hayahusiki na mashindano hayo. Utafiti umeonyesha kuwa mataifa yanayoshabikiwa mno na Waafrika ni yale yenye idadi kubwa za watu weusi au wale wenye asili ya Afrika katika vikosi vyao. Katika hili Ufaransa ndio inayoongoza ikifuatiwa na Ubeleshi, yaani Ubelgiji, ingawa hata Uingereza na Ujerumani nazo zinajikongoja. Kuna dhana iliyokuwa na mashiko ya muda mrefu kwamba mataifa ambayo hayana watu weusi katika vikosi vyao vya timu za taifa aghalabu huwa ni ya kibaguzi, na hivyo huona shombo kuwajumuisha watu weusi katika vikosi vyao hata kama wana uwezo mkubwa uwanjani. Ingawa dhana hii kwa mbali inaweza kuwa na ukweli fulani, lakini nifahamuvyo mimi ni kwamba katika soka ni kipaji ndicho kizungumzacho zaidi kuliko rangi ya mwili na ukabila wa mtu. Na huu bila shaka ndio msimamo rasmi wa shirikisho la mchezo huo duniani, FIFA. Shirikisho hilo sio tu limekuwa kinara katika kukemea ubaguzi ndani ya soka, bali mara kadhaa limechukua hatua dhidi ya watu binafsi walioukaribisha ubaguzi katika dimba la soka. Limewahi hata kuitisha mashindano kadhaa chini ya kauli mbiu Football Against Racism, yaani soka dhidi ya ubaguzi. Ingawa hata hivyo haipingiki kwamba duniani wapo wabaguzi wengi ambao baadhi yao waingiapo katika medani ya soka huingiza tabia hiyo mchezoni. Tena wabaguzi hao huwa hawabagui rangi za watu tu, hubagua hata makabila na mataifa. Kocha maarufu zaidi duniani Pep Guardiola alipokuwa na klabu ya Barcelona ya Hispania aliwahi kushutumiwa na waandishi wa michezo kwamba aliwabagua hata wazungu wenzake wasio wa Katalunya, yaani wale wachezaji wa Kihispania ambao hawana asili ya jimbo la Catalonia la huko Hispania. Lakini hili haliwezi kutajwa kuwa ndio msimamo rasmi katika mfumo wa soka la Hispania, Ulaya au duniani. Dhana hii imekuwa ikifanywa udhuru mkubwa kwa wachezaji weusi wanapokosa nafasi katika vikosi vya kwanza vya timu mbalimbali wanazochezea. Hata mashabiki wao, hasa huku nyumbani Afrika, macho yao hutiwa upofu wa kukagua sababu nyingine zinazomnyima nguli wao hiyo nafasi ya kuanza katika mechi. Wao aghalabu hulia na ubaguzi tu. Saluti kwa kijana mwenye asili ya Bungu, Mbwana Ali Samatta, ambaye aliamua kuwa mkweli pale alipofunguka baada ya minong'ono ya aina hiyo kuanza kusambazwa dhidi ya timu yake alipoonekana kupoteza nafasi katika kikosi cha kwanza pale Villa Park. Naam, yeye alikiri kwamba ugumu wa ligi ya England ni mkubwa kiasi kwamba ingebidi kujituma zaidi ili kupata nafasi. Aliwalaumu pia mashabiki waliojaribu kutuma maneno ya hovyo hovyo katika mitandao ya klabu hiyo. Ni ukweli ulio wazi, ubaguzi katika soka aghalabu hufanywa na mashabiki ambao silka yao ni ubaguzi. Nao hufanya hivyo si katika soka tu, bali hata makazini, katika siasa na hata kwenye madhabahu za kidini. Mbaguzi ni mbaguzi popote awapo. Lakini soka kama soka halina chumba kwa ajili ya ubaguzi. Wanasoka wenyewe wana kauli yao isemayo football unites, racism divides. Soka huunganisha, ubaguzi hutenganisha. Historia ya soka katika Ulaya kunakolaumiwa kwa ubaguzi imethibitisha pia jambo hili. Historia ya heshima ya mtu mweusi katika soka la Ulaya ilianza zamani sana. Ikumbukwe kwamba soka lililetwa Afrika kutoka Ulaya mnamo karne ya 19. Tangu wakati huo ambapo soka ndiyo kwanza ilikuwa ikisimama dede, Watu weusi hawakukosa nafasi pale walipogundulika kuwa na vipaji vinavyofaa katika mchezo huo pendwa. Andrew Watson, mtu mweusi wa kwanza kucheza soka katika vilabu vya Ulaya, alipata heshima kubwa bila ya kuathiriwa na rangi ya ngozi yake. Mwanasoka huyu alizaliwa nchini Guyana mwezi Mei mwaka 1856. Akiwa bado kinda, alihamia Scotland akiambatana na baba yake na dada yake. Alisoma elimu yake katika shule ya msingi hadi chuo kikuu nchini Scotland. Kipaji chake cha soka kilivutia zaidi umma pale alipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Glasgow akiwa na umri wa miaka 19. Alipohitimu tu masomo mwaka 1876, alichukuliwa na klabu ya Maxwell Football Club iliyokuwa na makao yake katika eneo la Queen's Park jijini Glasgow, Scotland. Baadaye alihamia katika klabu ya Park Grove ya kitongoji cha Govan huko huko Glasgow. Katika timu ya Park Grove ndipo Watson alikutana na kucheza pamoja na mtu mweusi mwingine Robert Walker, mzaliwa wa Cape Coast nchini Ghana, anayetajwa kuwa mtu mweusi wa pili na Mwafrika wa kwanza kucheza soka Ulaya. Watson alikuwa mlinzi wa pembeni akimudu vyema nafasi zote za kulia na kushoto, maana alipiga miguu yote. Aprili 4 mwaka 1880 aliteuliwa kuiwakilisha timu ya Glasgow katika pambano dhidi ya jiji la Sheffield la England. Glasgow ilishinda bao 1-0. Mwezi huo huo Andrew Watson akasajiliwa na Queen's Park, timu iliyokuwa katika kitongoji kimoja na Park Grove, ambayo wakati huo ndio ilikuwa klabu kubwa kuliko zote katika dola ya Kiingereza. Mwezi Novemba mwaka 1881 akawa mchezaji na katibu wa klabu, akiongoza kushinda mataji kadhaa ya kombe la Scotland, yani kombe la shirikisho, ambalo lilikuwa ndilo taji pekee la bingwa wa nchi wakati huo. Hapo akaweka historia nyingine ya kuwa mwanasoka wa kwanza mweusi kushinda mashindano makubwa barani Ulaya. Mwaka 1882 alihamia London na kuwa mwanasoka wa kwanza mweusi kushiriki mashindano ya FA Cup akiwa na timu ya Swifts ambayo maskani yake ilikuwa katika eneo la Slough lililo umbali wa kilomita 32 magharibi mwa London. Mwaka 1883 akawa mchezaji wa kwanza mweusi kusajiliwa na klabu kubwa kabisa ya ridhaa nchini England, The Corinthians. Ni katika wakati huo ndipo Corinthians ilipowahi kuwachabanga mabingwa wa Uingereza wa zama hizo Blackburn Rovers kwa mabao 8-1. Baadaye alichezea klabu kadhaa za ridhaa kama vile Pilgrims, Brentwood na London Caledonians kabla ya kuhamia katika soka la kulipwa mwaka 1887 aliponunuliwa na klabu ya Boot ya mjini Lancashire. Watson katika muda wake wote wa uchezaji soka hakuna taarifa yoyote juu ya kufanyiwa vitendo vya kibaguzi na kwamba rangi ya ngozi yake haikuwahi kuwa tatizo katika kazi yake ya kusakata gozi. Si hivyo tu, huwezi kuamini kwamba Watson na ngozi yake nyeusi, katika zama ambapo utu wa mtu mweusi ulifananishwa na mbwa tu wa nyumbani katika kila kona ya Ulaya, alijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Scotland. Na kama hiyo haitoshi, aliwahi pia kuwa nahodha wa timu ya taifa hilo katika mechi tatu muhimu. Tarehe 12 Machi mwaka 1881 aliiongoza Scotland kuinyoosha England kwa mabao 6-1 mjini London na kuandika rekodi ya kichapo kikubwa zaidi cha England nyumbani ambayo hadi leo haijavunjwa ingawa ilijirudia mwaka 2019. Siku chache baadaye akaiongoza Scotland kuichapa Wales kwa mabao 5-1 na mechi yake ya mwisho akiwa nahodha ilikuwa ni Machi 11, 1882 dhidi ya England mjini Glasgow, Uskochi, na Waskochi walishinda mabao 5-1. Unahodha wake ulikoma mwaka 1882 alipohamia London kutokana na kanuni za wakati huo za shirikisho la soka la Scotland SFA kutoruhusu mchezaji asiyecheza ligi ya nyumbani kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa. Watson ndiye aliyefungua njia kwa wanasoka wengi weusi katika timu za mataifa ya Ulaya. Miaka 45 baadaye, mwaka 1927, Vahap Ozaltay akaingia katika kikosi cha Uturuki. Mwaka 1931 Raoul Diagne akachomoza katika kikosi cha Ufaransa na Eddie Paris akaiwakilisha Wales. Mwaka 1937 Guilherme Espirito Sancho akaiwakilisha Ureno. Huyu ni Makonde tu. Hakuna waliodhaniwa kuwa wabaguzi katika soka kama Wataliana. Lakini hata hivyo, Miguel Moutinho ni mwanasoka mweusi aliyechezea taifa hilo mwaka 1956, zaidi ya nusu karne kabla ya Mario Barua Balotelli kufanya hivyo miaka ya karibuni. Hapa tunajifunza jambo moja la muhimu, kwamba mtu ukiwa na manufaa kwa watu, hadhi yako itajulikana tu, hata kama utakuwa katikati ya wabaguzi. Kwa matumizi mazuri ya kipawa ulichojaliwa na Allah, waweza kuepukana na madhila ya kubaguliwa. Na hii ndiyo sifa ambayo Waislamu tunatakiwa kuwa nayo. Katika Qur'an tukufu tumeambiwa ya kwamba kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, kwamba ninyi mmekuwa umati bora uliotolewa kwa ajili ya watu, mnaamurisha mema na mnakataza mabaya na mnamwamini Allah. Sura ya 3 aya ya 111. Aya hii inabainisha kuwa Waislamu ni umati ulio bora, lakini haiishii kudai hivyo tu, inaeleza sifa zinazowafanya wawe umati bora. Kwanza ni lazima wajitoe kwa ajili ya watu, lakini wawe wahudumu wa jamii duniani, na huduma yao iambatane na kuamrisha mema na kukataza maovu, na juu ya yote wawe na imani thabiti juu ya Allah. Mambo haya yamethibitishwa vilivyo na Waislamu wa mwanzo ambao sio tu walihubiri amani na kuonyesha vipawa vikubwa vya wema na uchamungu, bali pia walitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya dunia kwenye nyanja mbalimbali. Leo hii hakuna fani yoyote ya kielimu duniani ambayo historia yake haiutaji mchango wa Islam. Hisabati, kemia, fizikia, biolojia, jiografia, hata historia ni miongoni mwa fani adhimu za kielimu ambazo Waislamu walichangia pakubwa katika kuziendeleza na baadhi yake kuzibuni. Kwa huduma walioitoa Waislamu katika dunia, waliheshimiwa hata na watu waliowabagua. Watu wa Magharibi ambao hivi leo wanaonekana kuwa ni wabaguzi wakubwa dhidi ya Waislamu, wanakiri juu ya mchango wa Waislamu katika kuifanya dunia ifikie mahala ilipo sasa. Mwanasayansi wa Kifaransa Robert Britford katika kitabu chake maarufu The Making of Humanity cha mwaka 1919 anapowazungumzia Waarabu anakiri kwamba they were not only the torchbearers of Islam to the four corners of the world, hawakuwa tu wabebaji wa kurunzi ya Uislamu katika kona pembe nne za dunia, but they also contributed to the betterment of other peoples in a most remarkable manner, bali pia walichangia maendeleo ya watu wengine katika namna iliyo kubwa zaidi. The Renaissance of the West was mostly, if not entirely, due to their influence. Hata mwamko wa Ulaya kwa kiasi kikubwa, kama si wote, ulitokana na athari yao. Dhima kuu katika maisha ya Muislamu ni kuhudumia viumbe, maana hiyo ni kazi ya Allah na Muislamu ni mtumishi wa Allah, na ndiyo maana Allah anawasisitiza Waislamu kujipaka rangi yake, sibghatallahi waman ahsanu minallahi sibghata wa nahnu lahu abidun, jipakeni rangi ya Mungu. Ni nani basi mbora kwa rangi kuliko Allah? Na kwake tunamwabudu. Sura ya pili aya 139. Hapa kujipaka rangi ya Mungu mradi wake si kujipaka hina, wino au chokaa, la, bali ni kufuata dini, sheria na kanuni ambazo Allah ametaka tuzifuate. Huu ndio ubatizo wa kweli uwezao kumfanya mtu aige sifa za muumba wake. Ni lazima Waislamu wawe wenye kuwahurumia na kuwasaidia viumbe wote wa Allah bila kujali imani zao, maana hiyo ndio kanuni ya Allah ambaye anasema, na rehema yangu imekizunguka kila kitu, Suratul Araf aya ya 157. Naam, Allah hana ubaguzi katika rehema zake, huwaruzuku hata wanaompinga na kumtusi maadamu tu wanaishi ardhini, na hili ni jukumu lake kuu alilolisisitiza kwa kusema, Wama min dabatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, na hakuna kitambaacho ardhini isipokuwa ni juu ya Allah kukiruzuku. Sura ya 13 aya ya 7. Bila shaka yoyote, Waislamu wakishika kanuni hii ya kumhudumia na kumheshimu na kumpenda kila mtu, ubaguzi wote unaokomazwa dhidi yao utaadimika na dunia itaanza kuwatazama kwa tazamo la urafiki. Khalifa wa nne wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullah, aliitekeleza dhana hii kwa vitendo mwaka 1994 alipoanzisha taasisi iitwayo Humanity First, ikiwa na dhima ya kutoa misaada ya kibinadamu duniani kote kwa kutanguliza ubinadamu kwanza. Operesheni ya taasisi hii ya kuhudumia waathirika katika vita vya Kosovo, matetemeko ya Kobe Japan, Uturuki, Haiti, Kashmiri na hata katika milipuko ya Ebola huko magharibi mwa Afrika na hata katika vurugu za baada ya uchaguzi nchini Kenya. Bila shaka hata yale yanayoendelea leo katika vita vya Syria. Huduma zao zimezifanya baadhi ya nchi za Ulaya kuitazama Islam kwa jicho la pili na kwa mtazamo wa upendo zaidi kupitia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza sana juu ya kuwahudumia watu bila kujali ya kwamba tunawafahamu au la. Aliwahi kuulizwa, ayul islamu khairun ya Rasulullah, ni Uislamu gani au ni sifa gani nzuri ya Muislamu ewe Mtume wa Allah? Alijibu, tut'imu ta'amu wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kwamba mlisheni chakula na mlishe chakula na mpe salamu juu ya yule unayemjua na usiyemjua. Sunan Abi Daud, Kitabul Adab. Waislamu tusijiendekeze kuhubiri tu tofauti zetu na watu wa dini nyingine, bali tujitahidi sana kuhudumia watu bila ubaguzi wa dini zao, na insha Allah ubaguzi dhidi yetu utatokomea. Kutoka 99.3 Mtwara, wako Abdullah Hamis Mbanga Kungwi, wasalamu.